Manake viwanda vyake shughuli zake nyingi ni za ujenzi, na ujenzi shughuli zake gharama kubwa ni kwenye chuma. Maana kwamba katika hii dira tuhakikishe kwamba migodi yetu ya chuma ya Liganga na Mchuchuma inakuwa fungamanishi na ukuaji wa uchumi, kwa sababu tunatumia hela nyingi sana kuagiza vyuma nje. Kwenye SGR tu tumetumia zaidi ya trilioni 1 kununua vyuma tu, wakati vyuma vyetu vile vingechimbwa pale tungeweza kupunguza hizo gharama za kununua vyuma, baadaye tungenunua teknolojia ya kuendeleza viwanda ndani ya nchi. Kwa hiyo tufanye ufungamanishi kwa kudevelop uchumi wa viwanda. Tunapo develop uchumi wa viwanda, ina maana kwamba kuna taasisi inaitwa Industrial Research ambayo inaitwa TILDO kwa kifupi.
Utafiti wa viwanda.
Yes, iongezewe nguvu ili iweze kutafiti viwanda ambavyo vitalingana na uwezo wa kushindana duniani. Yes, kwa hiyo ile taasisi iwezeshwe ifanye utafiti hasa kwenye mikoa ya nyanda za juu kusini. Kwa mfano, mkoa kama wa Njombe na mikoa yote hii ya kanda ya juu ni mikoa duni kwenye mchango wa taifa. Kwenye GDP unaweza ukaiona kwa sababu household ya mazao inaonekana, lakini kwenye revenue makusanyo ya TRA huwezi ukaiona kwa sababu kama alivyosema Mheshimiwa Diwani. Sasa tunafanyaje sasa? Na ndio maana sasa utakuta mkoa wa Njombe matumizi tu ya umeme ni megawatt 13. Ina maana hakuna viwanda na hakuna mtiririko wa kodi, manake watu wanatumia umeme kwenye nyumba tu, hakuna viwanda. Sasa kusudi viwanda vionekane kwamba vipo, ni lazima taasisi tufanyie research viwanda vya aina gani ambavyo vikianzishwa mikoa hii vinaweza vikauza bidhaa nje na kusaidia fedha za kigeni. Kwa hiyo ni lazima tuwe na taasisi yenye uwezo wa kufanya tafiti under comparative advantage kwamba bidhaa gani tukizalisha tutapata, kwa kuzingatia kwamba hakuna nchi saizi inayopenda kuingiza finished product. Kila mtu anataka apelekewe bidhaa at least unfinished ili na yeye akapata ajira kwa wananchi wake. Sasa tufanye tafiti ni bidhaa gani tukiimaliza tunaweza tukaiuza. Chuma inawezekana kabisa. Hilo la pili. Lakini jingine ni kwamba tuwekeze kwenye kulinda walipa kodi. Tuwe na sera inayolinda walipa kodi endelevu. Mkoa wa Njombe ambao mimi saizi nautolea mfano kwa sababu ndo naishi, lakini unawakilisha kwa ujumla, una walipa kodi ambao akiugua au akifariki leo, baada ya mwezi mmoja ndugu zake wanagawana zile mali zote. Kwa hiyo tunapoteza mlipa kodi kwa sababu anaendesha mfumo kwa mfumo wa sole proprietor. Ina maana akifa mfanyabiashara Njombe, baada ya mwezi hiyo biashara haipo na wewe mlipa kodi hayupo. Sasa hatuna mfumo wa kulinda walipa kodi. Ina maana ikiwa kwamba tuko na sera ya kulinda walipa kodi, ina maana inabidi tutunge sheria kali ambayo mfanyabiashara ambaye atakuwa na maslahi ya kulipa kodi kwa taifa zaidi ya milioni 100 aendeshe biashara yake kwa mfumo wa kampuni, kiasi kwamba hata kama akifariki hakuna ndugu ataanza kufikiri habari za kugawana milingoti hapo, kampuni litaishi. Na ndio maana sisi tunapoteza walipa kodi kwa sababu akifa tu watu wanakaa wanagawana mbao, ni kwa sababu wanaendesha as a sole proprietor. Kitu ambacho ni ngumu sana kukusanya walipa kodi kwa mfumo huo. Leo nikupe kwa mfano, nilikuwa nafanya research wiki hii, nimegundua ni kampuni la Asas ambalo kwa mikoa hii yote ndio kampuni na miaka 70. The rest ni watu ambao wanafanya biashara ambazo ni manual. Sasa ukiwa na nchi kila siku walipa kodi wanakufa, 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 unalikuti upya, huwezi ukaendelea. Lazima ulinde walipa kodi. Nchi zilizoendelea kuna makampuni kama Fiat yana miaka 150, Toyota na miaka 130. Yaani vizazi vinajiendesha vizazi. Hata ukiangalia kampuni kama la IPP leo linaendelea kwa sababu ni kampuni na limeachia vijana ambao wamesoma. Kwa hiyo tukiwa na walipa kodi ambao wanalindwa na mfumo, itatusaidia sana kuwa na database ambayo ni imara. Lakini tujiwekee lengo pia kwamba kila mwaka tulikuruti walipa kodi wangapi. Nchi hii kuna shida, kila mtu anajua masuala ya wafanyabiashara na kila mtu anamjua maskini. Ukimgusa utakwambia huyo maskini huyo, lakini kwenye principle ya uchumi hakunaga maskini. Maskini ndio amesha kufa. Kila mtu aliyebaki hai ni tajiri, isipokuwa utajiri wake ni kiwango gani ndio shida iliyopo, ndio tu dispute hapo. Kuna mwingine ni tajiri anaweza kalipa 5,000 kodi kwa mwaka. Kuna mwingine ni tajiri anaweza kalipa milioni 500. Lakini kumwambia mtu asilipe kodi ni maskini, then tell me kwa nini anapumua? Na jana amekula wapi? Ukisema ni maskini.
Wewe mwambie alipe kiwango chake kinachostahili, lakini asiwepo mtu akusema huyu hawezi kulipa kodi. Tukiwa na ethics za kujua profession ya mtu, tutaacha kila mtu kumjua nani ni maskini hapa. Shida ni kwamba kila mtu anajua uchumi, kila mtu ni msemaji na kila mtu ni mzee wa kuweka benchmark. Hawa waache ni wanyonge, ni maskini, hakuna kitu kama hicho. Tukifanya hivyo tutasaidia sana nchi. Lakini kingine ni namna ya mipango endelevu na usimamizi wake. Tunasimamia kwenye lipi sisi? Kwa mfano kwenye diplomasia ya uchumi. Tazama, tuna diplomasia mabalozi ukicheki wako 50, 60% ya hawa mabalozi wako Ulaya. Na zile nchi hatuuzi bidhaa, tunatembeza tu labda msaada. Zile nchi ambazo tunaziuzia bidhaa nyingi hatuna ubalozi. Kwa mfano ukiangalia leo nchi ya Tanzania inauza mazao. Nchi kama maeneo kama Sri Lanka, Indonesia, Malaysia, kule ambako tunauza mazao, ambako wale Wahindi wanaamini hawa wanyama ni mungu wao, hawalagi wanyama, wanakula nani kunde kunde. Hatuna watu wa kutuwakilisha kule. Wakati zile nchi tujengeneza urafiki kwa sababu ndio tunauza mazao yetu kule Bangladesh. Tunauza dengu, tunauza ngano, tunauza, lakini hatuna mabalozi kule. Tumejikita kuwa na mabalozi Ubelgiji badala kuwa na mabalozi sehemu ambapo tunauza vitu vyetu na wale watu wanakula vitu vyetu na watu fedha za kigeni. Ukicheki base ya Chinese, Wachina wanatuuzia vitu vingi kuliko kuwauzia sisi wao. Sasa hawa watu wa nini? Kwani tusipeleke balozi Bangladesh na India ambapo tunauza vitu badala ya kuwa na mtu ambaye tunaenda kutembeza kule kwake. Nyingine ni swala hili la kuendeleza, wanasema hii haja ya pili. Wanasema ni Human Development Scheme. Unaendelezaje vipaji vya kushindana na dunia? Lazima tuweke program nzuri hapa kwa miaka 50. Mwalimu Nyerere alikuwa na program na Rais Mwinyi ya kupeleka wanafunzi Stanford University, Harvard, Yale University, Oxford, Liverpool University, Massachusetts. Yaani watu wakafundishwe vitu vya kushindana kidunia. Huwezi ukapeleka mtu kwenda compete kwenye arbitration ya mgogoro wa kibiashara, amesoma vyuo vyetu vya kata hivi. Chuo cha Dar es Salaam ndio chuo kikubwa, lakini cha kata kwenye level ya dunia. Yaani uwezo wake wanafunzi, product zake hawawezi kudispute kwenye mgogoro wa kibiashara na wanafunzi wamesoma Massachusetts. Tunashindwa kwenye arbitration kwa sababu tumeacha kupeleka wanafunzi kwenye vyuo bora vya dunia, kwa sababu ukienda kwenye arbitration wanasoma profile, nani amekuja kwenye mgogoro wa Tanzania kwenye biashara ya uwekezaji, wanamwangalia Makuna amesoma chuo sijui chuo gani chuo gani, wanajua kwamba hapa hamna kitu, kwa sababu watakushinda kwenye uwezo wa kufikiri na misamiati na mbinu, kwa sababu ya unafuu wa watu waliokufundisha wewe. Kwa hiyo mwalimu wakati anapeleka watu Stanford University alikuwa na maana kwamba anatengeneza watu wenye uwezo wa kushare profile knowledge na watu sawa. Mimi nimejaribu kuhudhuria vikao kwenye mitandao hii. Mwanafunzi wa Yale University akiongea kitu cha finance, unamuona professor Tanzania hawezi comment kwa sababu anapelea mno. Yaani mwanafunzi wa masters anatoa comment, professor anashindwa kutoa. Na hiyo alisha kusema tayari tumeijuka kwamba lazima tupeleke watu wakapate maarifa ili waje usaidie. Hata kwenye issue ya viwanda, mfanyabiashara wa Njombe ukimchukua leo ukampeleka angalau hata Finland au akaenda Uturuki kujifunza viwanda vya furniture, atakuwa na uwezo mkubwa wa kufikiri namna ya kutransform biashara badala ya kununua bidhaa za Kichina na aumie kuwa na kiwanda. Tuna wafanyabiashara leo wana mitaji ya mabilioni, lakini anauza vitu vya Kichina tu. Na ndio maana mkoa kama Njombe is a trading legend, is not a manufacturing legend. Wafanyabiashara wanaweza kuuza bidhaa za Kichina, ni wachuuzi wa bidhaa za Kichina badala ya kuwa na viwanda vya malighafi ya mikoa yao. Ni kwa sababu hatuna sera ya miaka 50 ya kutransform hawa wafanyabiashara, badala ya kuwa agent wa voucher. Yaani mtu anakuwa agent wa mtaji wa milioni 800 kwa agent wa bia, wakati mtaji ungeweza kununua kiwanda akazalisha vitu na tukaingiza hela za kigeni. Sasa tuna transform vipi? Ni lazima tuangalie program ya kuwafanyia capacity building ya transformation. Tuwe na business national gala ambapo hawa watu wanaweza kukutana na Elon Musk akawaambia, nizungumze
Weshasema bwana, kuna mapungufu ya nani sasa lugha.
lugha nyepesi. Badala ya mfanyabiashara wetu kuwekeza kwenye magesti ya mabilioni, awekeze kwenye viwanda, tutauza. Leo sisi hapa tuna Mika hapa chini hapa Ulanga, Mika haina hata mlinzi, hata mtu akwenda kuichimba tu hamna, sababu hatujui hata value yake. Lakini hii nyumba imejaa thamani ya vioo.
Na Mika Ulango wanatengeneza vioo. Sasa mtaji wa kutengeneza kiwanda cha vioo haufiki bilioni 10, ambazo ukichukua hela zote za 10% za halmashauri hizi, halmashauri za mkoa wa Njombe, tunaweza kutengeneza kiwanda cha kutengeneza vioo badala ya kuzigawa kwa kila mtu, na hawa badala ya kuwagawia hela kwenye vikundi wakaajiriwa kwenye kile kiwanda. Sasa ni swala la kujipanga, kwa sababu nataka nikwambie mwenyekiti, hakuna utajiri wa mkutano. Tuna sera ngumu na tunashindwa kutengeneza viwanda kwa sababu tunaamini kwamba kila mtu anaweza kuwa mfanyabiashara. Haipo hiyo. Utajiri ni conflict binafsi na umaskini. Hakuna utajiri wa mkutano kwamba eti kikundi tu ya matajiri. Kwa hiyo tuna sera ambayo iko purposeful kuboresha utajiri wa mtu mmoja, kwa sababu sera yetu hii ya sasa ambayo ina mchanganyiko na ujamaa inataka tugawane gawane kila mtu hata kama hana uwezo kufanya biashara, na ndio maana tuna sera ya vikundi. Sasa hii sera tuibadilishe.
Samahani mchangiaji, hebu kwa sababu wakati umeanza mchango wako ulisema unajikita
Ni sera ya kuwezesha wafanyabiashara wachache wenye lengo la kukuza uchumi wa viwanda. Hilo la kwanza, hilo tulizingatia sana. Jingine ni kuhakikisha Watanzania wanafanya capacity building katika vyuo ambavyo vina uwezo wa kutufanyia transformation, badala ya kulazimisha tu watu ambao wamesoma hivi vyuo vya kawaida hivi. Sisi tunakutana kwenye, tunajuana vyuo, mtu akijua kwamba amesoma chuo unajua kwamba kuna shida. Vyuo vinatofautiana quality. Quality ya chuo cha milioni 3 hakiwezi kuwa sawa na Harvard ambao ada ni milioni 200 kwa mwaka. Hata kutana naye mwanafunzi unajua kwamba kuna shida hapo. Kuna tofauti ya uwezo wa kufikiri na kufanya jambo. Lakini jingine ni elimu.
Lakini ngoja kwanza, hilo ni kama nilivyokuelewa, ulikuwa na maana wale ambao wanaonyesha teknolojia na sayansi wanayo tayari kwamba wakasomeshwe kule, au watu wote sasa tuvifunge hivi vyuo tuwasomeshe ni wale ambao
Hapana mwenyekiti. Kwa mfano unamuona Deo Sanga, huyu mtu ana mtaji huu. Mtaji unaweza ukawekezwa kwenye kiwanda. Tumpeleke akafanyia capacity kutransform biashara yake kwenye uchuuzi aende kwenye kiwanda, tunampeleka wapi?
wachaguliwe chaguliwe.
Wanaenda kufanya visit, anatoka ametibiwa, akirudi hapa anakuwa na maamuzi tofauti. Ndio, lakini kingine sasa ni elimu kwa wafanyabiashara. Mimi nisikitika sana mwenyekiti, tuwaambie wafanyabiashara wetu mstari unaotenganisha kati ya tajiri na elimu ni mdogo sana, kama ilivyo nyuzi ya kushonea moyo. Nyuzi ya kushonea moyo ni ndogo ukiiona mpaka upime kwa vipimo. Yaani huwezi ukatofautisha kati ya elimu na tajiri. Sasa leo kuna watu wanadhani kwamba unaweza kuwa tajiri na huna elimu, kitu ambacho hakipo. Tanzania hapa matajiri 10 ambao taifa linawategemea, hakuna mtu mle ndani ana diploma, wote ni graduate. Ukianzia na Mo, amesoma chuo kizuri Wisconsin. Ukija Rostam Aziz, Abraham Mengi ambaye amesoma na CPA na ACCA. Ina maana kwamba wafanyabiashara wetu hawa, ili wawe wafanyabiashara ambao wanaweza kusaidia kodi nchi na ipate hela za maendeleo, lazima tuwe na wafanyabiashara wenye elimu. Katika matajiri 10 wa dunia wa leo kuna PhD watano mle ndani, wana doctorate za university.
Kwa hiyo wafanyabiashara ambao bahati mbaya wakusoma wasome,
Lakini wahakikishe kwamba elimu, wasidharau elimu. Kwa sababu leo tuna shida ya wafanyabiashara kwa sababu nadhani kwamba elimu ni ile ya mtu ambaye yuko kazini. Kumbe elimu, hata mfanyabiashara lazima na elimu.
asome sasa hivi.
Lazima asome. Kuna kusoma aina mbili. Kuna kusoma kuna kupata marks, yani A darasani, na kuna kusoma kwa kuongezea uwezo, unafanyia capacity building kama alivyofanyia watu wengine. Unakuwa una attend seminar, unaongezewa ufahamu.
na nakushukuru, tumshukuru mchangiaji, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante. Uwe constitutionally recognized, alafu tungiwe sheria ili mtu asiubadilishe anavyotaka mwenyewe. Kwa sababu kiwacha hivi mtu anaweza akaja kuweka pembeni akaendelea na mambo yake.
Sawa sawa, uhifadhiwe.
Uingizwe kwenye katiba na utungiwe sheria ya kulimit. Hilo la kwanza. Lakini cha pili, uingizwe kwenye katiba kwamba mpango huu wa taifa wa 2025 utakuwa ni sehemu ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77.
Naomba uirudie hiyo point. Ndio.
Na baada hapo uwekewe utungiwe sheria ya kufanya ulindwe kwa sheria za kawaida za kutungwa na bunge. Halafu kingine ni
Sawa sawa. Utakapotoka sasa, utakapounganishwa ikawa document moja.
ndio document yeye iwe protected na katiba.
Ili mtu asije akaichezea tu anaweza kutaka. Ukiacha hivi tu mtu anaweza kaitupa tu akasema nina mambo yangu. Si marais wanabadilika. Anaweza akaja Farao asimjue Yusufu. Yaani akaja mtu mwingine asiyejua maana ya huu mpango, akaamua kufanya mambo yake. Sasa tulazimishe kwamba kila rais akija lazima atembee kwenye mpango. Kwa lazima tuweke kwenye katiba alafu tutungie sheria ambayo inaulinda huo mpango.
Sawa sawa.
Halafu kingine, kwa sababu ya kusustain unforeseen events, ile contingent fund ambayo juzi wameitungia na bungeni wameitungia sheria, itafutiwe vyanzo vya mapato, tuwe na hela ambazo inapotokea kuna dharura ya mifumo kama iliyotokea makorona au vita kama vya Ukraine, tuwe na stimulus package ya kufidia haraka mno. Yaani kwa sababu mpango unaweka vizuri, lakini inaweza kutokea vitu ambavyo havitabiriki vikaublock mtego. Lakini ukishakuwa na ile contingency fund ina vyanzo vya kutosha, Yes, inaingia ku stimulate, tunaendelea mambo yetu badala ya kutublock.
Dharura itengwe mapema. Kama mwaka huo haijatumika ipangiwe.
Yes, kwa ajili ya kufulfill hilo hitaji. Badala ya saizi tunaishi, yani kitokea kitu, yani corona imetokea, tumesumbuka sana juzi kutunga sheria at least ya kupunguza bei ya mafuta. Ni kwa sababu hatukuwa na contingency fund. Tumeathirika kiuchumi yani, lakini tukatengeneza hivyo, mama mshoto amebahatika tumetoka mo, lakini tukaenda kisha na contingent funds, inapotokea hizo unrisk unforeseen event, tunaingiza moja kwa moja stimulus package na uchumi unaendelea. Asante.
Sawa sawa.